Naitwa Abdallah Sabiti Juma almaarufu Dula Sande, ni katibu maendeleo ya mpira vijana Zanzibar, vile vile ni mkurugenzi katika kituo cha watoto Academy ya Dula Sande Talent Sports. Mimi nitazungumza sana kwenye mpira wa vijana ambapo kama ilivyozungumzwa, saiba wangu mzee mwenzangu katika mpira wa vijana Mzee Chura akasema mpira wa vijana unazungumzwa sana mdomoni, lakini mpira wa vijana umetupwa sana Zanzibar. Ndio mpira ulioipa heshima Zanzibar. Wachezaji wengi wa ligi kuu wametokea Zanzibar. Hata wale ambao walileta kombe 95 kina Saidi Makapu, kina Sabri China walitoka kwenye Central League kwa kutana na misingi mizuri ya wazee wetu kina Maalim Hija Saleh, Saidi Ali marehemu, Ali Fereji Allah arehemu. Leo mpira wa vijana umekosa udhamini. Tunaona ligi kuu wadhamini wengi wanakwenda, lakini huku kwenye foundation yenyewe ya mpira hakuna kitu. Vilabu vingi ni maskini, lakini utakuta mtu mmoja anaongoza vilabu vitatu, Juvenile, Junior, Central. Hivyo ndivyo tulivyoongoza mimi na mwenzangu Hassan Chura. Mwaka 89 mimi naanza kuongoza mpira Zanzibar upande wa Juvenile. Mchezaji wa mwanzo kumfundisha alikuwa Mohamed Abdallah Golo ambaye alicheza Vikokotoni, Miembeni, Mlandege, Moro United, Yanga, Taifa Star, Taifa Zanzibar, kacheza Arabuni. Mchezaji wa mwisho namfundisha mpira ni Hamisi Mcha Viali ambaye amecheza Zanzibar, Taifa Star, Azam, sasa hivi nafikiri yupo prison. Sasa thamani iko wapi sisi viongozi ambao tunafundisha mpira? Tunadharauliwa. Tunaonekana watu ambao tumekosa kazi ya kufanya kulea hawa watoto. Lakini kumbe baada ya miaka 5 watoto hawa hawa ndio kwa matajiri katika familia zao kuziendesha. Sasa tunachoomba mpira wa vijana upewe kipaumbele kikubwa sana sana. Kwanza viwanja vya kuchezea, pile pile zawadi. Huwezi kucheza ligi kwa mpira wa vijana mwisho wa siku hupati zawadi. Tuna wilaya 11. Leo kuna wilaya zimevunja timu, timu zimekufa katika wilaya, zimeondoka, hazipati kitu. Kanuni ya shirikisho inasema kwa mpira uchezwe Zanzibar nzima, lakini hauwezi kucheza mpira Zanzibar nzima kwa sababu huku chini kunakosekana vitu. Sasa ilifika wakati mjumbe mimi kamati ya Central, Sheikh Hassan hapo alikuwa mshika fedha, ndugu yangu Hussein alikuwa katibu, mambo kwa haiendi kwa mpira vijana, unadharauliwa. Tukasema tunataka kuonana na viongozi wa ZFA. Tusipoonana nao sote tunajiuzulu, kwa sababu kuna mambo kwa haki sawa. Tunashukuru Rais Ali Fereji alikuwa ni mwelewa, akatuita akatusikiliza na mambo yakenda, tukashirikiana kina Ali Saleh, tukapata udhamini wa Benki ya Posta Tanzania, tukaendesha mashindano. Lakini leo inafika karibuni miaka 13 mpira wa Central hauna udhamini. Sisi tunaongoza mpira vijana, mimi kama katibu napata wakati mgumu sana. Pemba zawadi hakuna, lakini naamini kama atatokea mdhamini, kila wilaya ikiweza kupatiwa shilingi milioni 5 kwa ajili ya zile zawadi, basi mpira utachezwa. Kamati yangu ya mpira wa vijana taifa, tuna kazi kubwa sana kushughulikia mpira wa vijana kutoka mawilaya mpaka taifa. Leo tunashindwa na pesa ya kuendesha mashindano. Sasa naomba sana Mheshimiwa Waziri, Rais wetu kipenzi Dr. Mwinyi, toka kampeni zake alikuwa akisikika sana kusema kuwa anataka kuona mpira Zanzibar unarudi na wanazaliwa kina Feitoto wepya, na wapo wengi sana. Mfano mdogo katika Kombe la Mapinduzi, wakati wa half time tulikuwa tunatia watoto pale Academy ya Dula Santa Sports na Ali Bushiri. Unaona watoto ambao wanavyocheza na talent ambazo zilikuwepo. Kwa Zanzibar wapo wengi kama wale, lakini wanataka kuendelezwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana lichukue hili.
Mkono wako mkubwa, tutafutie udhamini kwenye mpira wetu wa vijana. Central League imekufa sana na itakufa kwa sababu hatuna kitu. Vile vile Mheshimiwa Waziri, shirikisho linafanya kazi kubwa sana kupitia rais wetu Abdulatif Ali Yasini, lakini shirikisho letu halina kitu. Zanzibar kuna mahoteli mengi sana, zaidi ya 500 mpaka 1000. Hivi kweli Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Dr. Mwinyi awaite hawa wamiliki mahoteli, kila hoteli ichangie shilingi dola 2000 katika mpira wetu wa Zanzibar, tutapata pesa nyingi sana. Vile vile pesa hiyo itasaidia hata huku chini. Mimi hadi kilo changu chini, kwa sababu huku ndio nilipoongoza sana na naumia sana kuna mpira wa vijana hauthaminiwi. Leo niseme wazi, Chura akasema talent yake ni kocha, uongozi anakwenda tu kwa sababu ndio maisha anaegemea, lakini yule ni kocha. Angesomeshwa, ningesomeshwa leo Zanzibar angekuwa hamna kocha mkuu timu ya taifa ya Zanzibar zaidi ya Chura. Hakuna, kwa sababu Mungu kampa kitu ambacho zawadi, akimtazama mchezaji tu anajua. Ndio maana KVZ kupitia Mheshimiwa Said Shamun hawezi kumwachia Chura kwa sababu anamsaidia mambo. Ukitazama leo yanafanyika mambo hapa, sisi hatuitwi kwa mpira wa Zanzibar. Sasa hivi huwezi likafanyika jambo kama hili, mimi siitwe, Hassan Chura siitwe, kuna mtu anaitwa Mbarawa, kocha Hussein yule pale, kuna mtu anaitwa Hamisi Kombo, zaidi mwalimu wetu Ali Bushiri, watu muhimu sana katika mpira huu. Lakini leo afanyika mashindano, wallahi unakuta makocha pale ambao waliibua hawa vipaji wako mlangoni wanadhalilika. Kwa hiyo niishie hapa, lakini naomba zaidi kuwa tupe nafasi sana mpira wa vijana hapa Zanzibar.
Nashukuru sana. Tumpigeni makofi jamani.